Unafanya hivi kabisa hivi, unahema kwa nguvu, unapumua kwa nguvu hii, unavuta, unavuta mvuke wako unaingia.
Kwanza niseme ukweli, nimejisikia raha sana, nilikuwa naisikia ikiingia
Na ina utamu wake unapokwenda ndani.
na kwa kweli ina utamu, hafa haina harufu mbaya. Mchanganyiko huu mwanzoni nilikuwa nahisi una harufu mbaya, lakini hauna harufu mbaya
Na nyingine ni ile nyungu iliyoboreshwa ambayo unaingia mzima mzima kwenye kachumba kalikojengwa kuhifadhi mvuke unaotoka nje kwenye sufuria iliyochemshwa mimea hiyo ya kinga.
Vipi? Kuna joto sana, joto jingi.
Je, kuna tofauti ya nyungu ya asili na hiyo iliyoboreshwa?
Hakuna utofauti sana na ile ya kujifunika, ila uzuri wa hii kwamba unaingia kama ulivyo na unatakiwa kuzunguka ukiwa umo, lakini unapata ule mvuke sehemu zote unatokea. Hiyo kwa sababu kabla sijaingia nimepata elimu kwamba inafungua pia mishipa ya damu ili iweze kwenda vizuri, lakini pia na kutokwa jasho, kitu ambacho kinaweza kutoa sumu mwilini, lakini pia bila kusahau corona.
Nini ushauri wako?
Saidia kwa huu mfumo, inasaidia kwa watu ambao wanashindwa kupata muda kujifukiza, kuchemsha masufuria, kujifunika na mablanketi. Kwa hapa inakuwa rahisi, mtu anakuja anaingia tu anatulia zake, anajifukiza, anamaliza.
Unapokuja kujifunika na ile blanketi lako, unaifunua ndani kwa ndani, mfuniko tunavuta tu pap, wakati umefunika ile shuka lako.
wakati umefunika hivi.
Mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela amesema janga la corona limetufunza mengi, hatuna budi kuendeleza baadhi ya mambo kama usafi na kupiga nyungu mara kwa mara kujikinga.
Kama nilivyowaomba kwamba kila wiki uwe mzima uwe unaumwa unaweza kutumia hii. Sasa nimeomba wataalamu wetu watutengenezee kituo kimoja ambacho watu watakuwa wanaenda. Unajua kama ulivyosema watu wanaogopa kuja nyumbani, wengine wanadhani unaenda kumloga mtu, kumbe.
Wananchi je?
Kwa sisi tuliopo wavivu wa mazoezi inasaidia sana katika mazoezi yetu.
Experience ya aina yake, lakini pia ni dawa ambayo naona kutana na harufu tofauti tofauti.